We are going into our second topic of the day ambapo tunaongea kuhusu currency. And should currencies have a face or should they be faceless?
Should it have my face or Miriam's face? Of course it should have my face. Yeah? Yeah? Yeah.
Okay, JB, I don't know anything about that. The new constitution, kuna provision ambayo inasema we should have another kind of currency. Sana saizi sana sana unaona tuko na Kibaki, tuko na Moi na tuko na Kenyatta pia. Yeah? But now kuna hilo ambayo inasema sasa tukue na just either wanyama, heroes.
Sura ya JB.
What do you think?
Unajua mtu neutral.
What do you think?
Presidents wangapi watakuwa Kenya? Kibaki ataenda, mwingine ataingia. Kwani hiyo picha yake pia itaingizwa pale? Hiyo ndio mimi nimeona weke picha kama hata simba, simba ziko nyingi Kenya yetu hii.
Kuna hizi natural nini za Kenya mzuri sana. They can go to that, wapige picha watuwekee pale instead ya kutuwekea watu. Ni kama tukifikiria sana tunawaabudu.
Lakini unaona the reason they put the sura kama ya president, kama ya Jomo Kenyatta, because of specificity. Yeah? Specific. Huu unajua ni Jomo Kenyatta. Sasa ukiweka kwa sura ya simba, ni simba mgani? Na vile simba ni huu ni simba mgani hapo hapa? Utajua ni simba
mbaya kuweka those natural heritage things that we have. Lakini ni vizuri pia kuweka sura kama ya our founding father. Kwa sababu He's our hero.
he's a hero. Just one.
And one of the things that makes him akue kwa ile picha ni kwamba yani anatukumbusha mahali tumetoka.
I have never seen the face of Kibaki in those no currency. But I think we should maintain the first president because this is a system of the American system.
Yes.
Because they since from time immemorial, they are not carries the first.
Niko kwa 40 bob coin.
Eh?
Kwani hujaniona?
No, that one, if it is there, let me tell you. Nowadays, that one was for commemoration of the anniversary of Central Bank, Which 40 years.
Yes. 40 years, yes.
40th anniversary. But since they have never, they discontinued the currency.
In US, this is the 44th president.
Yeah.
So they still maintain those whatever. Hiyo picha iko hapo kwa dola ni so we should maintain the picture of our founding father.
Abraham, Yeah.
Tunaweza kuwa na 1,000 in a face, then the rest can have features which ambayo itaandikwa hapo, hii ni Mount Kenya. Watu wengine walikuwa wanasema tutajuaje hii if Simba ni ya Kenya ama mountain ni ya Kenya, sitaandikwa hapo.
Okay.
I think inafaa kuwa na variety.
The only fear is kukija president mwingine ule anajipenda aseme hata yangu nataka ingie kwa notes.
That is why it's the constitution. That is why the constitution was changed.
Okay. Sawa sawa. Anyway, wacha tushushe mtu na tubebe mwingine na tutaendelea na mada yetu hapa kwa Matatu. Asante.
Please. Tunaomba serikali upande.
I like keeping these currencies. Ni sijui kama kuna mtu anaweza kumbuka hiyo note.
Hebu tuonyeshe vizuri. Ah, yes.
Don't you see it? It looks good.
Yeah, ile 500 ya
Yeah, it is so nice.
Very nice.
What do you love most about? Ni nini unapenda kabisa kuhusu hiyo note?
Mimi nikiangalia hivi, nikiangalia mzee, You know the way he appears, si ati kwamba si hapa kuna bado kuna nafasi ya kuweka vitu zingine hizo mnataka kuweka.
Bas. Simba.
Angalia kama dola.
Yeah.
They've maintained, you know, their founding fathers of that nation.
Benjamin, yes.
Na hata saa hii Obama yuko bado ndio inatumika. And again I have another note here of 20 shillings in UK.
Huyu anataka makofi.
Hey, my goodness.
Yeah.
Umefika muda ule JB, muda wa Kaka Sungura au
Yeah, check it, check it, check it, check it. Uko na JB na hana TB na ako na mabikwi.
We, JB, Nimesema Kaka Sungura, sijasema JB.
Nani na Yo, yeah.
Check out Rabbits.
Noti huonyesha value aswa ya ekonomia. Kuna ya tao punch jill nich na mia. Ukipigia rais kura umeka picha yake kwa noti, ni symbol ya power na legacy. Bado hamuoni, wengine wanasema ni ubinafsi, ile haitoshi. Kwa kizazi kipya sasa watafunzwa history. Election ikiisha, cost mpya kila mara. Situweke KICC wanyama au migration ya mara, yani uzuri wa nchi yetu, sababu rais hutoka pia watakuwa wengi. Situchague mmoja kama Kenyatta alioversee independence yetu, then noti iwe ardhi na sura yake iwe mbegu ya kuonyesha tulikotoka, au tuweke nature tosha, seti na Fight kabisa na beg to differ. Hiyo ni opinion yangu, nimechant kwa speaker yako peleka matatu.
Matatu. Kwa unafunga macho?
Yo, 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 yo. Ni ma feelings, ni kama ma reachings, ni kama ma ridiculous, ni kama manani
Kwa unaweka your face? Well, you look ridiculous. Okay, sawa sawa, tu rhyme. Kaka Sungura has done that for us. Kwa sasa tuangalie hii moja hii, eh? Hii ni Zimbabwe.
Hiyo ni nchi gani?
Hii ni 50 billion.
50 billion.
50 billion. Hii inanunua country.
Lakini ngoja tuongee about the value, tunaongea about what is on the currency, yeah?
Inanunua nyanya moja.
Okay, you see that, yeah? It's basically giraffes wawili hapa tu chini, alafu huku kwingine kwote tu ni words, eh?
Hata hujui ni giraffe kama ya Tanzania ama ni ya wapi.
Alafu huku, yeah, you see that?
Parliament.
That's an industry and then the two giraffes again.
Hapana, hata hiyo ni
Industry.
What do you think of that one?
Like compared with ours here, even a foreigner can be able to identify ours more easily than this one. This one I cannot tell it belongs to which country.
Yes.
Like,
I mean, hii mpaka uanze kusoma tena imeandikwa, it's more of a check than
It's more of a check than a note.
Billion.
That's a good one. This one here, which has a rhino. Okay. And then here they have They have, yeah, and then they have industry.
Tanzanian.
Na hii rhino inakaa kama ya Kenya.
Why should we commemorate a rhino instead of
Which rhino is this?
And they're getting extinct, by the way.
Why should we commemorate a rhino instead of commemorating the founding father of the nation?
Yeah.
More the face of Moi will be phased out, tubaki na ya Kibaki. Na pali tumefika sahi Kenya, ethnicity is too too high. Haitaleta issue.
I think nobody has an issue with the founding father.
Do you know some of the reasons why we would need to change the currency?
Something that can happen in history, such that tunaona let's put this thing on our currency as a commemoration of the issue that happened.
For example, like what has happened of late, the achievement that Obama has achieved so far by having Osama bin Laden killed, Americans, they might decide one time to commemorate him by having a note, bearing his portrait or his name.
With the twin Twin, ama twin
Because
Twin towers.
towers.
Yeah.
Wale ambayo wanaweza forge hiyo noti waitengeneze, so by time wakichange now it will take wale watu, yeah, it will take them too long now to kukuja kuenda kunini kwa ingine tena.
When we want to carry more money, it is reduced, the notes are reduced to just a few notes. Like you want to carry 100,000, 200,000. Before you could carry 100 or 200 in bundles, but we introduced 1,000 so as to minimize so that they can be portable. You can carry as much as possible.
Like in the Ugandan currency, this one here, there's braille. So a blind person in Uganda can tell this is 1,000 shillings. So maybe that's something we should even put more in focus kuliko kusema we change the face. Should that be our priority maybe?
Important for the feature to be put also for the blind. Yeah, because I think that feature is not in Kenya, not. Yeah, they should do it.
Haijae faces, but at least that face kama hiyo ya Kenyatta itakuwa sawa.
They keep reminding us on the founding fathers of the nation and those who have done so much for this nation, having sacrificed their life and their all. And I think even for generations to come, it will be worth it.
We should also focus on having more security features, kwa sababu at the moment ukitembea you're always wondering, you have to check if your note is genuine. It's not like the dollar, which are not, we don't have many counterfeits.
Asanteni sana. Unfortunately tumefika mwisho wa matatu na mwisho wa mada zetu mbili. Na hii ya mwisho ya faceless currency, the Kenyans in this matatu are very particular about the face of the founding father, au sio?
Wamesema tusiweke Jelimo, ukiweka Jelimo kwa note anakimbia, inabaki faceless.
Hey.
Wale uweke mtu atakaa hapo kama founding father.
Alright, sasa asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.
Next week tuko tu hapa kwa matatu tena, au sio? Remember you can follow us on Twitter, And you can also like us on Facebook.
Facebook.
Send us your comments, feedback, everything. It's very welcome, au sio?
Put me on your currencies, please.
Like, All right, sasa bye for now.
2030.